الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال: ولم يتعرض مع ذلك أحد منهم إلى تأويل شيء من هذا، hakuingilia yoyote katika hao kufanya taawil kitu chochote katika mambo haya. Tulielezea wiki iliyopita faida ya kwanza anazozielezea Sheikh Al-Abbad hafidhahullah ta'ala, akaanza kwamba manhaji ya Ahli-Sunna wal Jamaa fi al-aqida ittiba'u al-kitabi was-sunnah ala fahmi as-salaf as-salih, ni kufuata Qur'ani na hadithi kupitia ufahamu wa watu wema waliopita. Akaelezea masala haya mpaka kufikia hapa alipoelezea kwamba as-salaf wote walifahamu maana ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakanyamazia kuelezea kaifia na namna za sifa hizo, lakini wote walifahamu maana za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna farka katika baina kuwa ni sifa za dhati au sifa za vitendo, isipokuwa as-salaf walithibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anaelezea hapa kwamba hakuna yeyote katika hao salaf aliyeingilia masala ya kufanya ta'wil kitu chochote katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wara'au bi ajma'ihim ijraa as-sifati kama waradat, wakaona kwa itifaki yao kupitisha sifa hizi kama zilivyokuja katika Qur'ani na hadithi, bila kuzifasiri kwa tafsiri ambazo hazijakusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wara'au bi ajma'ihim ijraa as-sifati kama waradat, wakaonelea kwa itifaki yao kupitisha sifa za Allah kama zilivyokuja. Walam yakun inda ahadin minhum ma yastadillu bihi ala wahdaniyati Allah ta'ala wa ala ithbati nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siwa kitabillah. Hakuna yoyote katika hao anayetolea dalili upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala na pia kuthibitisha utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kitabu cha Allah Qur'ani. Wala arafa ahadun minhum shay'an min at-turiqa au wala urifa ahadun minhum wala arafa ahadun minhum shay'an min at-turuq al-kalamiyya wala masail al-falsafa. Hakuna yoyote katika hao aliyejua jambo lolote katika njia hizi za kibid'a na masala ya kifalsafa. Wote hao salaf hawakuingilia katika mambo haya na kufuata njia hizi za kalamia za kifalsafa na masaila yao. Famadha asru sahaba radiyallahu anhum ala hadha ila an hadatha fi zamanihim alqawlu bilqadar. Zikapita zama za masahaba radhiyallahu ta'ala anhum kwa hili mpaka ikatokea katika zama zao alqaulu bilqadar, kusema qadar, yani wale qadaria waliopinga qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa walitokea pia katika zama za masahaba radhiyallahu anhum, watu ambao walipinga qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alqaulu bilqadar wa anna al-amra anafa, ay anna Allah ta'ala lam yuqaddir ala khalqihi shay'an mimma hum alayhi. Maksudio ya anafa ni kwamba Allah hajakadiria kwa viumbe vyake lolote katika mambo wanaofanya viumbe vyake, Allah hajakadiria lolote. Mambo yanatokea yenyewe kwa yenyewe tu kwa viumbe vyake. Hawa ni nufatul qadar, wanaopinga qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati aya na hadithi zinathibitisha qadar. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Wao wanapinga qadari hii pamoja na kuthubutu katika Qur'ani na Sunna.
Qala wa hadha alladhi awdahahu al-Maqrizi huwa ma kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qabla dhuhuri al-firaq al-mukhtalifa. Haya aliyoelezea na kuyawekea wazi Al-Maqrizi ni haya ndiyo itikadi waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kabla ya kudhihiri vikundi hivi mbalimbali, vikundi tofauti vilivyotokea katika zama hizo za masahaba na baada ya masahaba. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam fi hadithi al-Irbad ibn Sariya alladhi marra dhikruhu qariban fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Mtume sallam katika hadithi ya Irbad ibn Sariya iliyopita huko nyuma, Mtume alisema hivi kwamba atakayeishi katika nyinyi baada yangu ataona tofauti nyingi kwa watu. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, kwani atakayeishi umri mrefu katika nyinyi baada yangu ataona tofauti nyingi kwa watu. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai almahdiyin arrashidin, mkiona tofauti hizo nyingi shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wenye kuongozwa waongofu. Tamassaku biha, zikamateni sunna hizo. Wa'adhu alaiha bin nawajidh, na ziumeni kwa meno ya mwisho. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini na mambo haya yaliyozushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwani kila lililozushwa ni bid'a, ni uzushi. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila uzushi ni upotevu. Kwa Mtume alielezea jambo hili, akalibashiria jambo hili kwamba litakuwepo la tofauti nyingi kwa watu na itikadi tofauti na manahij tofauti. Kwa mtu akiona hivyo ashikamane na sunna za Mtume sala sallam na makhalifa wake. Qala Sheikh, walaysa min al-ma'qul an yuqala fi shay'in min madhahibi hadhihi al-firaq al-mukhtalifa fi al-aqidati allati hadathat fi awakhir ahdi as-sahaba wa man ba'dahu kalqadariyya wal-murji'a wal-asha'ira wa ghayriha, laysa min al-ma'qul an yuqala fi shay'in min dhalika innahu al-haqq was-sawab. Asema si katika inayoingia akilini, laisa min al-ma'qul, si katika inavyofahamiwa na kuingizwa katika akili kusema kwamba shay'in min madhahibi hadhihi al-firaq al-mukhtalifa, madhehebu yoyote katika madhehebu za vikundi hizi mbalimbali katika masala ya aqida allati hadathat, ambao yametokea fi akhiri ahdi sahaba, fi awakhir ahdi sahaba wa man ba'dahu, mwisho wa zama za masahaba na baada yake, kama hao al-Qadariya na Murji'a na al-Ash'ira na wengineo. Laysa min al-ma'qul an yuqala fi shay'in min dhalika innahu al-haqq was-sawab, haingii akilini kusemwa katika madhehebu yoyote na itikadi yoyote katika vikundi hivyo kwamba ni haki na ni sawa. Vikundi vyote hivyo vilivyotokea katika zama za masahaba kama Qadaria, Khawarij na wengineo waliotokea baada ahdi sahaba, kila itikadi walionayo sio sawa, si haki wala si sawa. Bali alhaqu alladhi la shakka fihi huwa ma kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bali haki ambayo haina shaka ni ile itikadi waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo haki. Sababu masahaba wamechukua itikadi na manhaj na ilmu zao kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na dalili zipo katika Qur'ani na Sunna. Hawa vikundi hivi vilivyo kinyume na Ahli-Sunna wal Jamaa havina dalili katika Qur'ani wala Sunna, wanategemea akili zao. Qala walau kana shay'un min hadhihi almadhahib haqqan lasabaqu ilayhi radiyallahu anhum wa ardahum. Leo ingekuwa kitu chochote, madhehebu yoyote katika madhehebu hii ni haki, basi wangeitangulia madhehebu hiyo masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum wa ardahum. Lakini wako kinyume na madhehebu na itikadi waliokuwa nayo masahaba radhiyallahu anhum. Fala yuqalu an yuhjaba haqqun ani sahaba wa yudakhara liunasin yajiuna ba'dahum. Haingii akilini, haiwezi ikafahamiwa kufichwa haki kwa masahaba halafu wawekee watu watakaokuja baada yao. Hili ni jambo haliwezekani. Haiwezekani kwamba haki imefichwa kwa masahaba, usawa umefichwa kwa masahaba, waje baada ya masahaba ndio wana usawa kuliko wa masahaba. Hilo jambo haliwezekani, mustahil. Fala yuqalu an yuhjaba haqqun ani sahaba wa yudakhara liunasin yajiuna ba'dahum. Qala Ibrahim an-Nakhai kama fi jami' bayan al-ilmi wa fadlihi libni Abd al-Barr qala lam yudakhar lakum shay'un khubbi'a min al-qaumi lifadlin 'indakum. Asema lam yudakhar lakum shay'un khubbi'a min al-qaumi, halikuwekwa kwenu nyinyi jambo lolote lililofichwa kwa watu kwa fadhili mlizo nazo nyinyi. Limefichwa kwa masahaba kwa sababu nyinyi mna fadhili kuliko masahaba. Hakuna jambo hilo. Lam yudakhar lakum shay'un khubbi'a min alqaum lifadlin indakum, hiyo jambo haliwezekani. Masahaba ndio watu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba. Hasa haiwezekani wao wafichiwe madhehebu, wafichiwe aqida, halafu waliokuja baada yao ndio wawe sawa. Hili jambo haliwezekani. وقد نقل الحافظ ابن حجر في الفتح عند شرحه باب قول الله تعالى يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. وقد نقل الحافظ ابن حجر في الفتح عند شرحه باب قول الله تعالى يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Alipokuwa anaelezea mlango huu wa Imam al-Bukhari, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtume fikisha haya yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako, yafikishe. Allah anamwambia mtume wake na kumwamrisha, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtume yafikishe haya yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako. Akasema kalaman nafisan li Abil Mudhaffar Sam'ani. Al-Hafidh Ibn Hajar akasema maneno mazuri ya huyu Abil Mudhaffar Sam'ani, faqal katika mujalladi wa 13 safha 7 baada 500, wastadalla Abul Mudhaffar ibn Sam'ani biayati albab wa ahadithihi ala fasadi tariqati almutakallimin fi taqsim al-ashya ila jismin wa jawharin wa 'ard. Abul Mudhaffar Sam'ani ametolea dalili kwa aya za mlango huu na hadithi zake ufisadi na uharibifu wa njia za hao watu wa bid'a katika kugawanya vitu kwenye jism na jauhar na ardhi, vigawanyo hivi. Qalu faljismu majtamaa min aliftiraq, jismu ni ile iliyokusanyika kutokana na kutofautiana, kikakusanyika kitu, hiyo ndiyo jismu. Baada ya iftiraq, kufarikiana, halafu kikakusanyika kitu, hiyo ndiyo jismu. Waljauhar ma hamala al-ardh, jauhar ni ile iliyobeba hiyo ardh. Wal ardhu ma la yaqumu binafsihi, ardh ni kitu ambacho hakisimami chenyewe mpaka kibebwe na kitu kingine. Sasa jauhar kimebeba hiyo ardh, ardhu ma la yaqumu binafsihi. Waja'alu ruha min al-a'rad, wakaijalia roho ni katika hivyo a'rad, ma la yaqumu binafsihi. Waraddu al-akhbara fi khalqi ar-ruhi qabla al-jasad wal-aqli qabla al-khalq, wakakataa hadithi zilizokuja katika kuumbwa roho kabla ya mwili Na akili kabla alkhalqi, kabla ya kuumbwa vitu vingine. Waatamadu ala hajzihim wama yuaddi ilayhi nadharuhum, wakategemea kwa makadirio yao na yale yanayopelekea kwenye maoni yao hayo. Thumma ya'riduna alayhi nususa fama wafaqahu qabiluhu wama khalafahu radduhu, kisha wakadhihirisha nusus kwa haya walioyakadiria wao, wakadhihirisha nususi kwa haya. Fama wafaqahu, nafsi iliyowafiki makadirio yao, qabiluhu, wanaikubali nafsi hiyo. Wama khalafahu radduhu, nafsi iliyokhalif makadirio yao, radduhu, wanaikataa. Hakadha kana haulai au kanat tariqatu haulai almutakallimin, wanatia maoni yao na akili zao, halafu ndio wanaleta zile nusus za Qur'ani. Nafsi ikiwafiki zile makadirio yao, hapo ndio wanaifuata nafsi hiyo. Nafsi ikikhalifu, wanaiwacha nafsi hiyo, wanafuata hizo akili zao na maoni yao. Sasa si Uislamu kufanya hivi. Uislamu ni kufuata nusus za Quran na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutupilia mbali akili. Thumma saqa hadhihi alayat wa nadhairaha min al-amri bitabligh, kisha akaleta aya hizi na mifano yake ya kuamrishwa mtume kufikisha. Qala wa kana mimma umira bitablighi tauhid, yakawa katika hayo aliyoamrishwa mtume kuyafikisha ni hii tauhid. Bal huwa aslu ma umira bihi, bali tauhid ndiyo msingi wa hayo aliyoamrishwa mtume kuyafikisha. Falam yatruk shay'an min umuri ad-dini usulahu wa qawaidahu wa shara'i'ahu illa ballaghahu, mtume hakuacha jambo lolote katika mambo ya dini, iwe ni misingi yake dini au kawaidi zake na sheria zake, isipokuwa mtume amefikisha hayo. Hakuacha jambo lolote mtume. Sasa ni mustahil kwamba mtume hakuwabainishia masahaba aqida, wakaja wakabainishiwa wale watu ambao hawajamuona mtume wala hawajakutana naye, tabi'in na atba'u tabi'in na waliopita hao, haiwezekani. Asema thumma lam yad'u ila listidlali bima tamassaku bihi min aljawhari wal ardh, kisha mtume asilinganie hayo waliotolea dalili na kushikamana nayo ambao ni jawhar na ardh. Wala yujadu anhu wala an ahadin min ashabihi min dhalika harfun wahidun fama fawqahu, haijapatikana kwa mtume sallam wala kwa yoyote katika masahaba hayo walioyasema ya jawhar na ardhu na jism, haijapatikana herufi moja fama fawqahu. Fa'urifa bidhalik annahum dhahabu khilafa madhhabihim wasalaku ghayra sabilihim bitariqin muhdathin mukhtara'in lam yakun alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala ashabuhu radiyallahu anhum. Ikajulikana kwa hilo kwamba hawa hawaja fuata au wamekwenda kinyume cha madhehebu ya masahaba, wakafuata isiyokuwa njia ya masahaba kwa njia iliyozushwa, njia iliyozushwa, njia iliyovumbuliwa mpya, hakuwa nayo mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhu. Hawa wamekwenda kinyume cha madhehebu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekwenda kinyume cha itikadi na manhaji ya mtume sallallahu alaihi wasallam, pia na manhaji ya masahaba wake, wako kinyume. Wamekuja na njia muhdath iliyozushwa, njia iliyovumbuliwa ambapo hakuwa nayo mtume sallallahu alaihi wasallam njia hiyo wala masahaba wake. Hawote hawa, zote hizi alfiraqul mukhalifa zote zimekwenda katika mrengo huu, kinyume cha alivyokwenda mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wayalzamu min sulukihi al'audu ala salafi bit-ta'ni wal-qadh, inalazim kwa kufuata njia hiyo iliyozushwa, inalazim kurudi kwa salaf na kuwatani na kuwajeruhi na kuwatia illa, kwa sababu wameacha njia yao, Wamewacha itikadi yao, wamewacha madhehebu yao moja kwa moja. Hii inamaanisha nini? Kuwajeruhi masahaba na kuwatia illa katika ufahamu wao walivyomfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanisbatuhum ila qillati alma'rifa washtibahi turuq, na nisba yao kuwanasibishia masahaba kwamba ni wachache wa maarifa, washtibahi turuq, na kutatiza njia hizi. Moja kwa moja ni kwamba kwa vile wamewakhalifu, moja kwa moja wanawatia ila masahaba, na kwamba masahaba elimu zao ni chache, maarifa yao ni kidogo. Falhadhar min alishtighali bikalamihim waliktirafi bimaqalatihim, tahadhari kushughulika na maneno yao na kujali maneno yao, makala yao. Falhadhara min alishtighali bikalamihim waliktirafi bimaqalatihim fa innaha sari'atu tahafuti kathiratu tanaqud. Tahadharini kushughulika na maneno yao na kuyajali maneno yao, kwani maneno yao sari'atu tahafuti, ni haraka kuanguka maneno yao yasiyo na dalili yoyote, ni haraka kuanguka, na kathiratu tanaqudhi, na ni mingi kupingana maneno yao, yanapingana pingana na kugongana gongana. Wama min kalamin tasma'uhu lifirqatin minhum illa watajidu likhusumihim 'alayha kalaman yuwazinuhu au yuqaribuhu. Asema hakuna maneno yoyote utakaoyasikia kwa kikundi chochote katika wao isipokuwa utakuta utapata likhusumihim alayhi kalama yuwazinuhu, wale mahasimu wao utapata maneno yanayofanana na hayo, au yuqaribuhu, au yanayokurubiana na hayo. Fakullun bikullin muqabilin wa ba'dhun biba'dhin mu'aradun, kila moja ina mukabil, ina kinyume chake kwa kikundi kingine, na baadhi yao kwa baadhi nyingine ni muarad, ni mwenye kupingwa, wanapingana. Ndio maana wanaitwa ahlul bid'a wal furqa. Vikundi vyote hivi vyote vimetofautiana. Makhawarij wametofautiana na Murji'a, Murji'a si Mu'tazila, wametofautiana na Qadaria, itikadi zao ziko mbali mbali, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa akida yao ni moja, manhaji yao ni moja, hawakutofautiana, maneno yao ni hayo hayo, itikadi yao ni hiyo hiyo. Ahlus Sunna wal Jamaa hakufarikiana. Walio khalifu Ahlus Sunna ni wazushi. Kwa hiyo wazushi wametofautiana katika itikadi zao na manahiji zao. Fakullun bikullin muqabil wa ba'dhun biba'dhin mu'arad. Qala wa hasbuka min qabili ma yalzamu min tariqatihim anna idha jarayna ala ma qaluhu wa alzamna an-nasa bima dhakaruhu lazima min dhalika takfiru al-awami jami'a. Asema inakutosha katika ubaya wa yanayolazimiana na njia yao, anna idha jaraina ala ma qaluhu, kwamba sisi tukipita kwa hayo walioyasema, wa alzamna an-nasa bima dhakaruhu, tukawalazimisha watu kwa hao walioyataja, lazima min dhalika takfiru alawami jamia, italazimu kwa hayo kukufurisha watu wote, wote wasiosoma ni makafiri. Liannahum la ya'rifun illa ittibaa almujarrad, sababu wao hawajui isipokuwa kufuata tu. Awamu wao wanafuata tu moja kwa moja, ndio attiba'u almujarrad, wanafuata tu bila kuangalia dalili wana nini. Tungewakufurisha wote wanaowafuata hawa bila dalili, awamu. Walau urida alayhim hadha at-tariqu ma fahimahu aktharuhum fadlan an an yasira minhum sahibu nadhar au sahiba nadhar. Lau ingedhihirishiwa njia hii yao hawa, basi watu wengi wasingeifahamu njia yao hii muhdath. Lau urida ala alawam hadha at-tariq ma fahimahu aktharuhum fadlan an an yasira minhum sahibu nadhar, wachilia mbali kutokea katika hao mwenye maono.
Wa innama ghayatu tauhidihim iltizamu ma wajadu alayhi a'immatahum fi aqaidi ad-din wal 'addu 'alayha bin nawajib. Asema mwisho wa tauhidi yao awam, anaelezea awam, mwisho wa tauhidi yao ni kujilazimisha yale waliowapata nayo viongozi wao katika itikadi za dini, wal'adhu 'alayha bin nawajib, na kuyauma hayo waliowapata nayo viongozi wao, kuyauma kwa meno ya nyuma. Walmuwadhabatu ala wadhaif alibadat, na kudumu juu ya wadhaif za ibada, wa mulazamati aladhkar biqulubin salimatin tahiratin ani shubahi washukuk, kulazimiana na adhkar kwa nyoyo zenye kusalimika, nyoyo zilizo safi, ani shubahi, zilizotakasika na shubah na shaka. Fatarahum la yahiduna amma i'taqaduhu, utaona hawa awam hawaachi yale wanaoitakidi. Walau qutti'u iraban iraba, hata wakikatwa vipande vipande hawayawachi yale walioitakidi na kuyachukua na kuyanukuu kwa wale viongozi wao. Fahania lahum hadha alyaqin wa tuba lahum hadhihi salama, pongezi yao kwa uhakika huu na tuba lahum, pepo yao kwa salama hii. Fa idha kufira haulai, hawa wakikufurishwa, wa huwa sawadu al-a'zam wa jumhurul umma, hawa ndio sawadu al-a'zam, kundi kubwa na kundi la umma huu. Fama hadha illa tayyu bisati al-islam wa hadmu manari ad-din, wallahu almusta'an. Wakikufurishwa hawa awamu ambao ndio wengi, hakuna isipokuwa kukunja tu busati la Uislamu na kuvunja mnara wa dini ya Kiislamu, wallahu almusta'an. Kwa kuna watu awamu wanafuata tu, wanafuata hawa watu wa bid'a bila kutaka dalili. Wanaona hawa ni watu wema, watu wa bid'a ni watu wakubwa, watu wema, wanafuata tu madhehebu yao na itikadi yao bila kutaka dalili. Hasa sema kama ingekuwa hawa ingebidi tuwakufurishe wote hawa awam pia tungewakufurisha, sababu wao hawahitaji dalili, wanafuata wale mashehe wao. Wanifahamu? Qala wama jaa fi kalam, haya yote ni maneno ya huyu Abil Muzaffar as-Sam'ani rahimahullahu ta'ala. Thumma qala Sheikh al-Abbad wama jaa fi kalam Abil Muzaffar min dhikri khuluqi al-aqli khalqi al-aqli fihi nadhar. Haya yaliyokuja katika maneno ya Abil Muzaffar kutaja kuumbwa akili, kwamba imeumbwa akili kabla ya kuumbwa viumbe. Ametaja hapa kwamba akili imeumbwa kabla ya kuumbwa viumbe vyote. Sio Sheikh asema katika maneno haya kuna nadhar, kuna maoni. Qala Ibn al-Qayyim fi kitabihi al-Manar al-Munif safha 50 wa nahnu nunabbihu ala umuri kulliyatin yu'rafu biha kaunu al-hadithi mawdu'a. Sisi tunataja na kuzindusha mambo kulliyan ya kijumla ambapo hujulikana kwa hayo kuwa hadithi ni maudhu. Ila an qala safha 66 wa minha ahadithul aqli kulluha kadhib. Katika hizo hadithi maudhu ni hadithi za akli, kwamba imeumbwa akli kwanza kabla ya kuumbwa viumbe. Hadithi hizo zote ni urongo. Waqala Abul Fath al-Azdi la yasihhu fil aqli hadithun, haikusihi katika kuumbwa akili kabla ya viumbe vyote, haikusihi hadithi yoyote. Qala huwa Abu Ja'far al-Uqayli wa Abu Hatim ibn Hibban, wallahu a'lam. وقد نقل الحافظ ابن حجر في كتابه فتح الباري نقولا عن جماعة من السلف في إثبات الصفات من غير تشبيه أو تحريف أو تعطيل. الحافظ ابن حجر amenukuu katika kitabu chake Fathul Bari nukuu kwa kundi la salaf. Nukuu hizo zinathibitisha sifa za Allah bila kuzifananisha na viumbe, bila kuzibadilisha maana yake, bila kuzikanusha. Wa khatama dhalika bikalamin nafisin lahu, akamalizia kwa maneno mazuri yake. Wa mimma qalahu wa akhraja al-Bayhaqi min tariq Abi Daud at-Tayalisi qala kana Sufyan ath-Thawri wa Shu'ba wa Hammad ibn Zaid wa Hammad ibn Salama wa Sharik wa Abu Awana la yuhaddiduna wa la yushabbihun ويروون هذه الأحاديث ولا يقولون كيف. Alikuwa Sufyanu Thauri na Shu'ba na Hammad ibn Zaid na Hammad ibn Salama na Sharik na Abu Awana hawafanyi tahdid wala hawafananishi. Kufanya tahdid ni zile kuziwekea namna fulani sifa za Allah, wala hawazifananishi na viumbe vyake, na wanapokea hadithi hizi na hawasemi kaif, namna ya sifa hizi. Qala Abu Daud wa huwa qawluna, na hayo ndiyo maneno yetu. Qala al-Baihaqi wa ala hadha madha akabiruna, na kwa hili ndivyo walivyopita maulamaa wetu wakubwa kuthibitisha sifa za Allah bila kuzifanyia kaifia wala kuzifananisha wala kuzibadilisha maana yake. Wa asnada al-Lalakai an Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani qala ittafaqa al-fuqaha kulluhum min al-mashriq ila al-maghrib ala al-iman bil-Quran وبالأحاديث التي جاء بها الثقات عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في صفة الرب من غير تشبيه ولا تفسير. Wamewafikiana maulama fiqh wote kutoka mashariki mpaka magharibi kuamini Qur'ani na hadithi zilizokuja kutokana na thiqat, kutokana na Mtume sallam katika sifa za Allah, kwamba wanathibitisha sifa za Allah bila kuzifananisha na viumbe wala kuzifasiri tafsiri nyingine. Faman fassara shay'an minha wa qala biqawli Jahm faqad kharaja amma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu wa faraqa al-jamaa. Atakayefasiri sifa yoyote katika sifa za Allah akasema maneno ya Jahm ibn Safwan, huyu rasul Jahmiya, akasema maneno ya Jahm ibn Safwan, huyu ametoka na itikadi ya aliyokuwa nayo Mtume sallam na masahaba wake. Wafaraqal jamaa, na amefariki kundi la Waislamu. Li'annahu wasafa rabba bisifati la shay, sababu yeye amemsifu Allah kwa sifa ambayo hakuna kitu. Jamii wanasema Allah hana sifa yoyote katika sifa zake hizi. Allah hana sifa ya ilmu, hana sifa ya uwezo, hana sifa ya lolote, hana sifa ya rahma. Sasa hii ndo wasafa rabba bisifati la shay, amemsifu Allah kwa sifa zero. Maki wanakataa sifa zote za Allah Jahamia. ومن طريق الوليد بن مسلم سألت الأوزاعية ومالكا والثوري والليث بن سعد عن الأحاديث التي فيها الصفة. Kwa njia ya Al-Walid ibn Muslim nilimuuliza Imam Al-Auza'i na Malik na Thauri na Layth ibn Sa'd kuhusu hadithi ambazo zina sifa za Allah. Faqalu, wote hao wakasema amiruha kama jaat bila kaif, zipitishe kama zilivyokuja bila kuzifanyia namna. Amiruha kama jaat, zipitisheni sifa hizo kama zilivyokuja bila kaif, bila kuzifanyia namna wala kuzifasiri tafsiri nyingine, kama itakavyokuja huku fatafsiruhu au fatafsiruha tilawatuha, tafsiri yake ni vile vile zilivyoandikwa, vile vile kuzisoma. Yadullahi fawqa aydihim, mikono ya Allah iko juu ya mikono ya. Tafsiri ya yadi ni ile ile, usifasiri vingine hapa, usifasiri ni uwezo, usifasiri ni rahma. Tafsiruha qiraatuha, ile kuzisoma ndiyo tafsiri yake bila kubadilisha maana yake.
Naktafi bihadha alqadr. Wallahu a'lam, sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.